Kwa jina naitwa Alma Bronxy. Kwa niaba ya Buckets Tanzania pamoja na Hugo Domingo, ningependa kuwakaribisha kwa mara nyingine tena Buckets Masaki. This time tutakuwa tuko na Sauti Sol Festive Weekend. Tunawashukuru kwa uwepo wenu mara nyingi sana kwenye Patoranking Festive Weekend. Right now tuko tena na Sauti Sol Festive Weekend. Tunapenda kuwakaribisha Buckets siku ya kesho tarehe 15 tutakuwa tuna event yetu hapa, watakuwa na perform Sauti Sol na tuko nao hapa mbele tayari kwa ajili ya maswali, kwa ajili ya kuelezea kitakachotokea siku ya kesho na mengine mengi. So nisichukue muda mwingi sana, niweze kuwapa nafasi Sauti Sol waweze kuongea na audience. Karibuni.
Asante.
Tuanze na kujitambulisha, sio?
Tujitambulishe.
Haya, mi kwa majina, habari zenu nyote. Kwa majina naitwa Savara, kwa jina naitwa Savara, mmoja wa Sauti Sol. Na nimefurahia sana kuwa hapa, especially sana kuona kuja Dan vile tujakuja miaka mingapi, mitatu hivi. So asanteni sana, nimefurahi sana kujadiliana nanyi. Ndio.
Habari zenyu. Naitwa Polycarp Otieno, mmojawapo wa Sauti Sol, na tumefurahi sana kuwa hapa after a very very long time. Na kesho tuko hapa kwenye show, tuko tayari kuwapa mziki tamu sana.
Kem kem.
Mziki kem kem.
Shikamoo. Niko sawa, naitwa Chimano, mwimbaji. Niko hapa kuwatumbuiza. Tuko hapa kuwatumbuiza. Asanteni kwa kutukaribisha. Asanteni.
Mashemeji ni aje? Tumekuja kuwa check check kama kawa maboys wenu Sauti Sol all the way from the 254 Kenya. Tumefurahi sana kuja hapa hivi mazee. Wewe ameniambia, nimeongea na Mbwene kwa simu akaniambia karibu kwenye natural sauna.
Free sauna, joto jingi.
Yaani free sauna. Kuna joto mazee, lakini tuko tayari, kesho itakuwa true. Tumengoja sana kufanya hii show. Ningependa kushukuru sana wadhamini wote wa hii show. Mapromota ambao wametuleta hapa siku ya leo mazee, tunasema asante kwa kutupatia nafasi ya kutumbuiza watu wa Bongo, na show itakuwa kali, show itakuwa noma zaidi.
Kabisa.
Sana.
Yeah. Baada ya kujitambulisha, you can bring up the questions kama na chochote.
Maswali.
Karibuni. Kiswahili, Kiingereza vyote ni sawa, kwa feel free.
Juelekma. Hapa mtu ni kibao.
Awe mazee. Aya, maswali.
Karibuni, maswali. Millard Ayo.
Miaka 3 hawajaja Dar, wamerudi Dar. Kipi wanawaahidi watu wa Dar, watu wa Tanzania kuhusiana na show ya kesho?
Tumetoa ngoma mob sana before. Actually the last time tulikuja Dar mazee ilikuwa kitambo, tulikuwa vijana wadogo. Sasa tumekuwa mabuda. Tumeimba imba, tumetoa masong. Show imebadilika pia, mambo yamebadilika. So tungependa kuonyesha watu wa Dar mabadiliko. Na growth ya Sauti Sol waone Sauti Sol wamegrow hivi kimziki, wamegrow hivi kiulive. Ni experience tofauti.
Okay. Mmetaja miaka 3, kuna game ya Bongo mliiacha, mmerudi, mnaionaje sasa hivi game ya Bongo Flava, wasanii?
Bongo Flava imekuwa juu tangu kitambo mazee. Bongo Flava imetesa for karibu 20 years sasa hivi, tangu Mr Nice zile madays.
Kabisa.
Bongo Flava imetesa. I think mnajua Kenya wanapenda Bongo Flava sana.
Sana.
Na sisi tuna export Kenyan music huku hivi.
Katika show yenu kuna wasanii ambao wanatoka TZ watawasupport kama
Unauliza tena.
Unauliza ama
Unauliza ama unasema?
sijui, labda
Hatuna habari.
Labda organizer tuambie.
It's gonna be a surprise kwa sababu tumewaalika wasanii wengi ambao wameletwa mezani na Boomplay, kama mnaifahamu application ya Boomplay. So tomorrow wakati wanakuja kufanya sound check watakutana na wasanii wengine ambao watakuwepo nao. So karibuni sana, it's gonna be lit.
Sawa, kwao wao wamesema hawajui kwa upande wenu kama mmeandaa, lakini nyie AY pamoja na wasanii wengine kutoka TZ ni moja kati ya mnashirikiana nao.
Yeah.
Nyie kama nyie, kuna wasanii ambao mmewaface na kuambia bwana tunahitaji nyie muwepo.
kwenye hii show?
Yeah.
Yeah, like
Kwenye hii show hakuna, manake si show ambayo sisi tulikuwa tunapanga sisi wenyewe.
Hakuna.
Si tour yetu, ni ushirikiano kati ya sisi wawili na promoter. Lakini msanii yote ambaye atakuja, mimi nitafurahi sana ku hang out. Hata akija kwa stage to perform, sina noma pia.
Wasanii pia ni shabiki.
Wasanii pia.
Wanakaribishwa.
Wanakuona pia kupitia TV mbalimbali. You wish nani na nani una wish wawepo?
Wasanii wote wanakaribishwa.
Kesho.
Nakwambia wote ule ni sawa.
Unajua muziki, muziki ni muziki, watu tunafanya muziki watu wafurahie wote. Muziki ni wa kila mtu, muziki sio watu specific, si kuchagua, muziki haichagui tajiri maskini, unajua.
Sikuchagua.
So yeyote ule msanii, shabiki, tu enjoy sote.
Kabisa.
Ndio. Kwa hivyo msanii yeyote aliye huko anasikia sasa hivi, Akisikia kwamba Sauti Sol imemguza mahali na angependa kuona show yetu, yukaribishwa. Yeah.
Mtapenda kushare na Watanzania labda Melanin Tour imeshazunguka mikoa mingapi, nchi ngapi, I mean, so far?
Hey. Melanin Tour imeenda kila mahali isipokuwa Tanzania.
Yeah.
Sasa tumeenda Tanzania, lakini Afrika tumezunguka Afrika karibu yote.
Tulianzia Australia, tukaenda Europa.
Tumeenda Australia, Europe,
Afrika.
Tulipostpone America na Canada to next year. So March tutakuwa tunaenda America na Canada. Lakini pretty much tumecheza very many African countries. Tanzania ni zamu yenu kupokea tulichokuwa tukipakulia kila mtu mwingine.
Sawa, ni zaidi ya miaka 10 toka mtoe albamu yenu ya kwanza. Kuna nini ndani ya miaka 10 mnakuja kukileta kihesabike kwenye miaka 10 ijayo?
Komaa. Tumekomaa kimuziki. Hiyo ndo tuna, kwa sababu Bien amesema the last time tulikuwa hapa ilikuwa kitambo sana. Kwa hivyo tulikuwa vijana mazee, tulicheza wapi? Ilikuwa club Bilikana, sema sijui ilikuwa wapi.
Tulicheza Bilikana, tumecheza pia nini?
Party in the Park.
Party in the Park.
Yeah, but mazee, it's how imekuwa muda mazee. So show yetu imebadilika sana. Show yetu ni naweza sema ni moto, na naweza confidently naweza sema yani ni noma sana.
Sawa.
Naitwa D-Mike kutoka Dizzim TV, Dizzim Online. Sauti Sol most of the time wanapofanya show ikiwa live, shabiki anawishi kwamba lini tena wana perform ili niweze pia kuona wanafanya nini. Kwenye live mara nyingi sana mnakuwa mnaandaa vitu tofauti tofauti. So kwa this time around sasa nataka kujua in terms of live, because nyie mnatuahidi kwamba mtafanya live. Hiyo live, should we expect something like freestyle, ngoma ambazo hatujawahi kusikia kabisa, maybe before, maybe itakuja kutoka labda some few days to come, itakuja kusurprise na some things of
Mimi ningependa mje tu mjionee. Singependa niseme sana manake naweza kuwa najichocha. Lakini sitaki kuwa najichocha. So nataka tu kesho mkaa mtu muone show.
kesho mtajionea.
Itakuwa kali. Tunajiamini, tunajijua sisi na tunajua sisi peana 100%.
Sawa, confidence nzuri. Wakati unatusalimia ulisema neno shemeji. Unakuja kuoa Bongo, unamchumba Bongo.
Ndugu yangu ambaye namfuata ameoa, anaishi hapa Mbezi.
Okay.
Ameoa msichana wa Arusha, Mchaga, ana watoto watatu na huyo msichana. So mimi ni shemeji yenu ya ukweli. Lakini kuna shemeji aina zingine ambazo nyinyi mnazijua.
Chibu amekuwa shemeji.
Sitachaza.
Pia tutamuita shemeji.
Tumemkaribisha Diamond aje awe shemeji yetu. Pia kama kuna wasichana wote ambao mngependa kuwaleta Kenya, kuna vijana wanne hapa, vijana gangari, unaweza wa bring pia.
Vipi kwa mpango wako, unafikiria kuinvest Bongo?
Kuinvest?
Kwa wasichana.
Kuinvest.
Labda nimeinvest tu ni ya mjui. Labda tumeinvest ni ya mjui. Lakini hatujapata nafasi, sasa kuna nafasi, sasa tumekaa. Kwa hivyo waite wote waje, waite wakuje kesho manze.
Ipande swali.
Hamna maswali ipande bwana, kwani
Yes, the mic.
Naam. Savara. Nakufuatilia sana wewe. Nataka kujua zile 6 inch zile unasemaga kwa nyimbo. Target, what is your target most of the time?
Sikupati kabisa haswa.
Zile 6 inch ambazo unasema kwa wimbo una target
Oh, 6 inch nasema kwa wimbo target.
6 inch unatajaga kwa nyimbo na nini? Sometimes you make them feel like, hey, This is our man.
You want juice?
Sasa umekuja huku.
Ni katika tu hali ya kutumbuiza na kuambia watu, paya watu maneno kadhaa kadhaa. Najua kuna 8 inch, 9 inch, 15 inch nyingi hapa. Lakini 6 inch ni ya kujivunia tu kile unacho. Chochote ambacho Mungu alikupa, yani unajivunia, unafurahia tu, unakiweka, unakiweka sawa.
Sauti Sol imezidi kuwa na boys, ni boys boys tunaona vipi? Mtamani mwanamke kukaribia kwenye bendi yenu akafanya kitu?
Si huyu.
Lakini wanawake wapo. Ofisi yetu yote ni wanawake.
Lakini management yetu yote ni wanawake. Alafu pia kama sijataja bado, lakini Januari tunazindua msanii wetu wa kwanza wa label yetu. Jina ya label pia tutazindua wakati huo. Na kutakuwa na wanawake wengi sana wasanii ambao tutafanya nao kazi. Kwa hivyo you guys should look forward to that. Pia sisi tuna look forward to that manze. I hope mtu support vile wenye Wakenya wana support Tanzanian music pia.
Sawa, kuna baadhi ya wasanii Bongo wanaamini kwenye kiki ili waweze kujiboost kimuziki. Kenya kwa upande wenu hiyo vipi?
Kenya iko.
Hapa mziki tu, hapa kazi tu.
Kenya iko. Kenya kuna wale wanafanya hivyo. Kiki zipo pia, kiki za Sauti Sol zinakuja. Zinakuja.
Mtatumia kiki.
Kiki high boot.
Kwanza mimi natafuta kiki hapa Tanzania, kiki moto sana.
High boot.
Kama mna yote mnaweza
Kiki ya kushirikiana. Kenya Tanzania.
Mimi namaanisha ule kiki. Do you love me? Kiki. Do you love me?
Lakini kiki pia na kazi yake kwa muziki.
Yeah.
Na I think hicho ni kitu ambacho sisi wa Kenya tumelearn from the Tanzanian industry. Maana hizo makiki zinasababisha watu wanaongea, biashara inafanyika. Hata ukiangalia hii nini press conference hapa kuna blogs nyingi sana. Yaani kuonyesha kwamba watu wanaongea juu ya mambo mengi, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika na tunawaiga pia nyinyi wa Tanzania sana kwa mambo kama hayo. So mtarajie tunakuja na makiki.
Makiki.
Yes, Leila.
Okay, naitwa Lati kutoka Bongo Stars Exclusive. Kwenu Sauti Sol mmekaa kwenye game zaidi ya miaka 10, naweza nikasema hivyo, na mmekuwa kwenye kuu zaidi ya miaka 10. Tumeshuhudia Kenya kundi kama P Unit ikivunjika, kila mtu akifanya kazi zake, lakini pia tumeshuhudia Camp Lamula kama sijakosea, ambao okay, walikuwa wanakuja vizuri kwenye muziki wakapotea. Nyinyi ni kitu gani ambacho kinawafanya muendelee kuwa pamoja kwa muda mrefu zaidi compare na magrupu mengine ya muziki huko nchini kwenu?
Deni.
Deni.
Tuko kwenye deni bwana.
Tuna madeni mob mpaka tuwezi
Hatuwezi achana. Lazima tufanye kazi pamoja na tulipe hayo madeni
hayo yote.
Lakini ukweli ni kwamba sisi tumeanza kuimba tukiwa high school, shule ya upili, na tulijuana kama tuko na miaka 15. Sasa hivi tuna miaka 30. Tumejuana 15 years. Na ni brother tu unajua. Yaani sisi kama marafiki.
tulianza bila
Tulianza bila kitu. Na tunazidi tu yani kiu brother. Kwa hivyo ni undugu umetoka pamoja.
Kwenye Rewind tulifanya na Khaligraph. Tulizungumza same thing kwamba from kupanda matatu kachoro kwa matatu.
Kachezwa sasa tunachorwa.
Sasa tunachorwa kwa matatu. Hiyo industry ya kipindi hicho mpaka sasa hivi na kipindi ambacho labda Cryptomania walipotea hapa akarudi Nyashinski peke yake. Nimefanya naye au wengine labda kina Roba tumeshafikiria like watafute pia nao mfanye nao Kolo pia.
Hawajatutafuta.
Oh, wanawatafutaga nyinyi.
Hawajatutafuta kina Roba. Sasa hatuwezi ongelea.
Unajua muziki ni marafiki zetu, tuna hang nao studio, lakini hatujapata kwamba kushikana mahali ambapo tutafanya ngoma. Lakini Nyashinski ameonyesha nia, tumefanya naye ngoma. Kolo pia anaonyesha nia, Roba na rafiki yetu sana.
Kolo anaimba gospel.
Anaimba gospel.
Kolo siku hizi aliokoka anaimba gospel.
Yes.
Roba anafanya biashara sana. So
lakini marafiki zetu tunakuwa nao.
Lakini maboy wetu
hang out.
Wakati unaongelea kwamba kuimba gospel, tumeshuhudia Lady Na kama Lady B kama sijakosea. Alikuwa zamani P Unit, nao anaimba gospel. Why wasanii wa Kenya wakitoka kwenye muziki huu wanakimbilia kwenye gospel sasa hivi? Kuna nini huko?
Sasa hatujafanya hivyo.
Labda kwa gospel ni kitamu zaidi.
Lakini Chimano amegusia gusia mambo haya. Sasa sijui nini amekuwa akigusia gusia saa nyingine anasema kwamba
anataka kwenda kuimba injili. Nasikia kama Mungu anamuita.
Na kwazo moyoni sana kwa Sauti Sol.
Lakini I don't know man, you know like Gospel pia kuna mashabiki wake, kuna mambo yake ambayo yanaendelea.
yeah.
Gospel imeshika sana. Naweza sema hata kuliko muziki wa secular. Eneo zingine Kenya gospel imeshika zaidi.
Sio ni biashara.
Pia biashara unajua. Kila mtu anapiga calculations zake. Lakini mtu na Mungu wake, sasa hatuwezi ongelea.
Mliwin fan base kupitia Willy Paul, Take It Slow. Kwa sasa hivi ninyi mnaweza kujiaminisha kwamba ni kati ya magrupu Kenya ambayo yana fan base ya watu wanaopenda music, muziki wa gospel.
Muziki wa injili unapendwa na sisi ni Wakristo. Sasa tumelelewa kwa Kristo. Sasa I mean once in a while tuna pay homage.
Sasa mimi nimalizie na ile tumesikia mnakuja na record label yenu na kibongo bongo, msanii ili afanikiwe lazima atatuonyesha mafanikio kama hayo label, baadhi ya vitu. Sauti Sol, kuna kitu kingine ambacho kipo Tanzania wakifahamu wamefanikiwa nacho na wanajivunia nacho, wamekisimamisha mahali kwa Kenya kinaonekana.
Ongea Kiswahili inaeleweka.
Kuna mafanikio mengine hapo mmeyafanya ambayo Watanzania hawayafahamu, mngependa kushare nao?
Kwa kushare?
I mean, tumekuwa tukidonate my libraries kwa mashule. Tumekuwa tukifanya mambo kama na organization yetu ya Soma Soma Initiative. Kuna mambo mengine ambayo ya kibiashara ambayo pia tutakuwa tuna announce. Kuna ma product ambayo tumekuja hapa tumecome up nazo na next year tutakuwa nao. Bado hiyo pia ni top secret, manake tumekuwa tukifanya pole pole.
Bado hatujaunveil hiyo.
Ni kama career ijaanza.
Kufanya vitu pole pole.
Ndio tunaanza.
Tukijielewa, lakini yani utaona tu ni mambo za muziki, zingine za muziki, zingine beverages, zingine.
Tumalizie tuna.